Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Hapa ni katika msikiti wa Mtoro uliopo hapa katikati ya mtaa wa Mahiwa na Zigua ndani ya Kariakoo, Dar es Salaam, Tanzania, ambapo tayari mwili wa mwanazuoni mkubwa nchini Tanzania Sheikh Ali Basaleh umekwisha wasili katika msikiti huu, na mashehe mbalimbali wamewasili pia katika msikiti huu kwa ajili ya dua, lakini vile vile pia mwili huu utaswaliwa katika msikiti huu, kisha baada ya hapo moja kwa moja mwili utapelekwa katika makaburi ya Kisutu kwa ajili ya kwenda kuhifadhiwa pale. Ni simanzi, lakini pia ni jambo ambalo limewashtua wengi licha kwamba Sheikh Ali Basaleh alikuwa ni mgonjwa, wengi wakifahamu, lakini msiba wake kila ambaye aliusikia aliona ni kama vile umekuwa ni wa ghafla mno. Na humu ndani mashehe mbalimbali wameweza kufika wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam pia. Tumeona mashehe kutoka Zanzibar, Sheikh Msallam Ali, Sheikh Farid ni miongoni mwa wale wote ambao wamefika katika msiba huu, lakini mashehe pia wengine wakiendelea kufika. Yupo Sheikh Musa Kundecha, Sheikh Muhammad Isa, mumeona pia imamu mkuu wa msikiti huu Sheikh Abbas Ramadhani Abbasi yupo ndani, lakini vile vile Sheikh Nuruddin Kishki naye pia akiwa amewasili muda si mrefu katika msikiti huu, na tutaraji mashehe wengine pia wataendelea kufika, na waumini mbalimbali wakazi wa Dar es Salaam wamefika katika kuhudhuria na kuweza kumswalia mzee wetu, shekhe wetu huyu Sheikh Ali Basaleh. Kishki TV tutakujuza kila nukta ya hatua zote ambazo zitakuwa zinajiri katika msikiti huu.
ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم.
Miongoni mwa watu ambao wana nafasi ya kuzungumzwa hapa ni shekhe wetu huyu aliolala pale, Sheikh Ali Basaleh. Nani asiyejua juhudi za jinsi gani Sheikh Ali Basaleh alivyoumaliza ile tafnidi umrihi, alivyoumaliza umri wake katika kila wakati kushughulika na mambo ya am, mambo ya Kiislamu, mambo ambayo yanayotarajiwa kuupeleka mbele Uislamu na kuutetea Uislamu. Kwa hiyo athari yake na wale ambao waliorithi kazi yake na mfano wake ni athari ambayo shekhe huyu ameiacha. Hili ni jambo muhimu kweli kweli. Tunaamini kwa kutawassal na hili, tuna amali hii, tunaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala atampokea vizuri, kwa sababu aliyafanya mwenye kayafanya mambo lazim kwake yeye, lakini kafanya mambo mutaaddi yanayoambukiza kwingine, ambaye ni athari itabakia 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 milele na iko wazi wala haina matatizo. Lakini vile vile anasema Mtume sallama, almu'minu ilfun ma'luf, ilfun ma'luf. Anasema fala khaira fi man la ya'lafu wala yukhla wala yu'laf. Muumini, kaida ya muumin ni ilfun ma'luf, anazoea anazoeleka. Hakuna kheri kwa mtu ambaye haweki mazingira ya kuwazoea watu na vile vile haweki mazingira ya kuzoeleka. Hakuna kheri kwa mtu kama huyu. Vile vile tukiangalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasifu wa mtu huyu, vile vile tunakuja kwa shekhe wetu yule aliyolala pale nyuma, yumo ndani ya wasifu huu ambayo ni wasifu ambao ni miongoni mwa mambo muhimu ya kumuiga shekhe yule. Nani asiyefahamu kwamba Sheikh Ali Basaleh, hivi kuna kundi gani fia, hivi ni kundi lipi linaweza likasema kwamba halijapata kukaa na Sheikh Ali Basaleh? Kundi lipi? Sawa sawa kundi la wasomi, sawa sawa kundi la watu wa kawaida tu, sawa sawa kundi lenye fikra ambayo ni fikra nzuri. Yaani katika hali yote unavyojua wewe, Sheikh Ali Basaleh ana mchango wake na amekuwa katika kundi hilo. Ukimuona pale mchango wake ni mkubwa na elekezi zake ni kubwa katika hali ya kuhakikisha kwamba Uislamu unafahamika vizuri na Uislamu unakwenda mbele. Huyu ndio Sheikh Ali Basaleh ambaye tunayemfahamu na tunazungumza machache ambayo tulikuwa kama haia tunamfahamu. Ni mengi sana ambayo siwezi nikazungumza, Tukija kule upande wa Tampro kule, jinsi gani alivyokuwa ni mstari wa mbele kuasis ile nini zaka Baitul Mal, jinsi gani alivyokuwa mstari wa mbele fundisha sisi umuhimu wa kuutumia muda tuliokuwa nao katika kujitahidi kuzoeleka na kuwepo na kuishi na watu wa matapo tofauti, watu wa fikra mbalimbali, wenye uwezo, wasiokuwa na uwezo, wenye uelewa fulani, wasiokuwa na uelewa fulani. Shekhe, hii ni amali ambayo sio amali nyepesi sana, mtu kujitahidi kutia mchango wake katika kila kundi. Hii ilfun maaluf, sifa hii shekhe huyu ameishi nayo, na ndiyo maana athari yake imekuwa ni kubwa kwa ambayo imebakia katika jamii yetu. Ndugu zangu, mimi kubwa zaidi tu kwa kutawassal na amali njema hizi, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampokee na ampokelee, ampokee vizuri, na Allah amzidishie katika daftari lake zuri, na Allah amsamehe katika utelezi mdogo mdogo wa kibinadamu, manake mwanadamu hakosi kuteleza. Na kwa sababu wapo wazungumzaji ni wengi watakazungumza, basi inshallah mimi nitosheke na hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Asante sana kwa kuwasilisha kilma nzuri Shekhe wetu Sheikh Abdallah Ndauga katika msiba huu mkubwa. Hivi sasa kwa niaba ya Yemen Community tamkaribisha kwenu Fadilatu Sheikh Abdallah Bawazir ambaye amekaa naye sana Sheikh Ali Basaleh katika mienendo mingi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum li yawmiddin. Amma ba'd. Kwa hakika katika mikutano yote tunayofanya kuna mikutano mingi, na huu ni mkutano mmojawapo katika mikutano muhimu. Huu ni mkutano muhimu zaidi kuliko mikutano yote tuliyozoea kuhudhuria, kwa sababu mkutano huu una mazingatio makubwa sana. Mkutano huu una mazingatio ambayo hayapatikani katika mikutano mingine. Katika mazingatio ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia sisi ulimwengu mbili, katuumbia alamu shahada na katuumbia alamul ghaibi. Huu ulimwengu tulionao hivi sasa tunaoishi, huu ndio alamu shahada, na huwezi kuishi katika ulimwengu huu mpaka kwanza utangulia katika ulimwengu alamul ghaib. Na sote tulikuwepo katika ulimwengu huo, katika alamu dhar. Na Allah anatuambia hal ataa ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hal ataa ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hakika kimepita kipindi kirefu kwa mwanadamu, alikuwa hataji mwenyewe, hajui yuko wapi, yupo katika alamu dhar. Baada ya hapo tunazaliwa na wazee wetu, tunaingia katika ulimwengu huu wa alamu shahada. Baadaye tunarejea tena katika alamul ghaib, na huu ni msafara mrefu sana, msafara wa kutoka alamu shahada, ulimwengu wa vitu vinavyoonekana, kwenda katika ulimwengu ambao anaijua hakika yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ni masafa marefu sana, msafara mrefu ambao unahitaji nini? Zawadi, unahitaji matayarisho. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Kwa hiyo kwa mazingatio haya ni kwamba yote tunayofanya hivi sasa katika mambo ya kheri katika ulimwengu wetu huu Wa alamu shahada ni kwa ajili ya kujitayarisha kwenda katika huo ulimwengu wa alamul ghaib. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Lakini pia katika ulimwengu huu, baada ya kuondoka, baada ya kuwa umejitayarisha tayari kwa ajili ya ulimwengu unaokwenda, unatakiwa uache kitu kizuri katika ulimwengu wetu huu, uweke kitu cha kukumbuka katika ulimwengu huu. Na falsafa nzuri ni ile ile ya Nabii Allah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, uache jambo ambalo watu wataongea kwa kuhusu wewe, jambo zuri, watu wakuseme vizuri, mambo yako ya khairi unayafanya. Siwezi kusema mengi mimi kuhusu Ali Baswaleh. Ali Baswaleh nimekutana naye katika safari za khairi, katika safari ya ilmu, na yeye ni mmoja wapo katika walionishawishi kutoka Tanga kuja hapa kuhudhuria mihadhara alipokuwa anashirikiana na almarhum Sheikh Abud Maalim. Hapo ndipo tunaanza kujuana mpaka tukawa tunaishi pamoja mpaka muda huu, na taarifa yako hatujagombana hata siku moja, hatujagombana hata siku moja. Tumeishi hivi hivi masikilizano mpaka katika umri wetu huu. Na kazi zake nyingi mnakumbuka, kawahi kufungwa Ali Baswaleh kwa ajili ya kutetea haki, na huko Mombasa Ali Baswaleh pia alitaka kufungwa akakimbia. Lakini huu si wakati wa kuzungumzia kila kitu kwa mtu ambaye kwamba ana historia ndefu kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie husnul khatima kwake yeye Sheikh Ali Baswaleh, na sisi vile vile atupe husnul khatima. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wasahbihi. Assalamu alaykum.
Inshallah tuna wageni wetu kutoka Zanzibar, kwa hiyo tuwape kwanza wawakilishe kutoka Zanzibar, naye si mwingine ni Sheikh Farid kwa dakika 5-7, huku akiutazama muda. Naomba nikukaribishe useme chochote kuhusiana na msiba huu mkubwa.
حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Tusemeni sote inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa ulaika humul muhtadun. Allah tujalie katika hao. Ndugu wa Kiislamu, hii ni nafasi ya Sheikh Mselem bin Ali, lakini amenitaka mie nisimame, kwa hiyo inshallah nafuata amri yake. Sheikh Ali Basaleh ni mzee wetu, murabbi wetu, mlezi wetu. Allah amlipe kila la khairi, mapungufu yake Allah jalla jalalu amsameh, na mema yake na khairi zake ambarikie. Nimeisoma aya hii kuanzia aya 153 ili kutoa uliwazo kwetu sisi sote pamoja na wana familia. Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassalah, tuwe na subra. Ni msiba na ni fursa ya kupatia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Aya mwisho tuliomalizia, Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Msiba ni fursa ya mtu kupatia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ametangulia tu, wa nahnu ala al-athar, na sisi tuko nyuma tunafuatia baada yake. Tunapata funzo moja kubwa sana kutoka kwa mlezi wetu huyu, nayo ni kukumbuka ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, marrat janaza bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashabi, palipita jeneza mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Fa athna alayhi khaira, wakasifia mambo ya kheri mengi. Na ikatokea siku nyingine, siku hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema neno ambalo alikuja kulikariri tena, akasema wajabat. Siku nyingine likapita jeneza jingine, fa athna alayhi sharra, wakataja sifa mbaya za yule mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tena wajabat, imewajibika. Ndugu wa Kiislamu, hapa na sio katika msikiti huu tu, bali Dar es Salaam na zaidi kuliko Dar es Salaam, kwa kila anayemjua Sheikh Ali Basaleh anathubutu kusema hasa amekufa fi sabilillah, kwa sababu ametumia mali yake, afya yake, nguvu zake na kila alichokuwa nacho alikitumia kwa ajili ya kusimamisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutetea wanyonge, kutetea haki na mengineyo mengi sana. Sasa tufunzike na hili na tuombe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie hapa tuondoke na husnul khatima, kama alivyoashiria mzee wetu kuitaja aya 83 ya surati Shuara, waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Tuwe ni utajo wa khairi, utajo mwema, utajo wa ukweli na sifa za khairi za kila aina. Ili ni jambo kubwa sana. Mtu kila akikaa atafakari hili. Kufa si tatizo, kufa ni njia ya wajibu, na wewe huwezi kubadilisha chochote katika kufa. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ukifika wakati hapatotangulia sekunde wala haitochelewa sekunde. Neno saa ni kitu kidogo sana, mashekhe tunao, mamufti wetu. Yani muda uliowekewa na Allah ndio ule ule, sio saa hiyo unayojua wewe. Muda na wakati uliowekewa kuondoka duniani ndio ule ule. Kwa hiyo kufa si tatizo, tatizo unakufa vipi? Unaondoka vipi? Watu waliokuwekwa huku nyuma wanakutaja vipi? Lakini usitafute watu kukutaja, bali wewe ufanye mambo kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Jalla Jalalu ataweka matajo ya kheri. Unapotakabaliwa na Allah Jalla Jalalu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaishusha kabul katika ardhi na anavitamkisha vinywa kwa mambo ya kheri. Allah atujalie tuondoke muondoko wa kheri hapa duniani. Hicho ndio cha kukitafuta, tukitafute hicho. Tusome somo hilo kutoka kwa mzee wetu. Alikuwa ni mwema wa maneno, mkweli wa vitendo, alikuwa mwaminifu, alijitahidi kwa kadri ya uwezo, na sisi tunashuhudia dhahiri tuliyaona, wala nuzaki ala Allahi ahada, bali tunaomba Allah Jalla Jalalu amtakabbal, amwandike miongoni mwa wale ambao sabaqat lahum min Allahi kalimat alhusna, limetangulia neno la wema na kheri kwa Allah Jalla Jalalu na kuondoka hapa duniani salama usalimini. Allah atujalie na sisi tuondoke salama, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie tuyakimbilie maamrisho yake na tuyaepuke makatazo yake.
Ili tufaulu kupata radhi zake na kupata utaji wa kheri na utaji wema. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, nakushukuru Sheikh Faridi, Mwenyezi Mungu akujaze kila la khair. Anapotoa salamu anawakilisha nini? Anawakilisha shura ya maimamu Tanzania. Fale tafadhali.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilitosha kuwa nimetoa salamu, lakini ningependa nikushirikisheni nyote katika ujio wenu katika msiba huu mkubwa uliotufika. Tulizoea mara nyingi misiba ikisimamiwa lakini Shekhe Kinana, ni shekhe kwa maana umri wake mkubwa. Katika misiba ya kiserikali huwa wanasema tunatoa dakika moja, kila mtu amuombee kwa imani yake, alafu watu wanakaa kimya kabisa, haijulikani wanasema nini. Mimi nataka kutoa dakika moja hiyo hiyo, lakini natoa muongozo tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha namna ya kuomba, hasa kuwaombea waliotangulia. Anatufundisha tuseme hivi: Rabbana, Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi kwanza, walilladhina sabaquna waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wasamehe na ndugu zetu waliotangulia katika imani. Kwa Sheikh Ali Basaleh namliku dhawahir, dhahiri iliyo wazi mbele yetu na tunavyomfahamu, alikuwa ni muumini aliyejitolea kwa kiwango kikubwa kwa mali na nafsi yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yatawalla al-asrar, yaliyo ndani ya Basaleh hii siri tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafasi yetu ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe ndugu yetu kwa kutangulia kwake. Lakini ili tupate ushiriki wa kila mmoja wetu, mimi sitoi dakika moja, natoa nusu dakika. Kila mmoja wetu amtake msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa yake, ili apate sifa ya kumwombea msamaha mwenzie aliyetangulia. Ndiyo mwongozo wa Mwenyezi Mungu, tusamehe sisi kwanza, kisha msamehe na ndugu yetu. Salamu zangu ni hizo. Kaeni kimya kwa dakika moja, mfanye msamaha, muombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tunufaike na amin ya kila aliyekuwepo hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nitamuomba ndugu yetu Sheikh Mazinge kwa niaba ya wahadhiri wote wa mihadhara Tanzania nzima na East Africa atoe salamu zake.
Watukufu wa Islamu, kikubwa ni kumwombea shekhe wetu dua, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Namkumbuka Baswale mwaka aliyofungwa ndugu yangu Dibagula kwa kusema Yesu ni Mungu Morogoro, yeye ndio aliyehakiki maandamano. Tumefanya maandamano saa 6, saa 8 Dibagula akawa ameachiwa na mahakama. Hilo sintolisahau mimi mpaka naingia kwenye kaburi. Kwa hiyo shehe wetu amefanya kazi kubwa, tumuombee dua, na hakuna kikubwa zaidi kama sisi tukawa bado tuna mapenzi naye. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala umlaze marehemu Sheikh Baswale mahali pema na muhifadhi na umpe kauli thabiti. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya watu wa Pemba huko na Zanzibar tena utoe walau salamu tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema shekhe wangu Musa Kondechai, nimeambiwa nije nitoe salamu na salamu nimeshatoa.
Lakini cha kuongezea baada ya salamu, mimi ninamfahamu Sheikh Ali Basaleh, nimeonana naye kwa mara ya kwanza mwaka 1985 na nimeonana naye kwa shida. Natoka kwetu Unguja na kwenda Dodoma masomoni. Nilikuwa nina shida, nikaelekezwa kwake, nikaonana naye Masjid Idrisa, akanitatulia shida yangu. Nimekuwa na mazoea naye tangu hapo mpaka Allah akachukua kiumbe chake. Tunafahamiana vizuri. Sifa alizosifiwa hapa sio za kubuni, ni mtu mkarimu, mtu aliye karibu na watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala abariki umri wake na ayakubali katika mazuri ya matendo yake na amsamehe makosa yake, na sisi atupe hatima njema, tukaonane mahala pema peponi. Amin. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashekhe wawili mashuhur, kutokana na muda wamepewa nafasi. Umma huu utakapokuwa makaburini, wao ndio watawatawalia kule Kilma. Si mwingine ni Sheikh Ponda Issa Ponda, ataunguruma makaburini, na Sheikh Nurdin Kishki. Badala ya kuwaita wao watoe salamu, watakuwa ni uhadhiri kamil tukiwa makaburini. Kwa hiyo ifahamike hivyo kuwa viongozi wetu hao, madai hao wakubwa mashuhuri, watautawalia uwanja wa makaburi wao tu wawili. Papo mwisho itakuwa ni dua. Hiyo ndiyo ratiba. Hivi sasa kwa heshima na taadhima, naomba nimpe fursa hii Sheikh Walid, kaimu Sheikh wa mkoa, azungumze machache na kumkaribisha Mheshimiwa Mufti. Sheikh Walid, bila kupoteza muda, naomba nikukaribishe, falyatafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba lihukmi wa huwa sari'ul hisab. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammadin salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Amma ba'du. Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa mzee wetu Sheikh Abdurrahman Kinana, Mheshimiwa Naibu Spika na mashehe wote, viongozi wote wa vyama mbalimbali na serikali, maimamu, walimu wa madarisi, madarueshi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi yangu nilivyoambiwa zilikuwa ni mbili, lakini akaja kunong'oneza Shekhe Abasi, na hiyo ni sawasawa. Ya pili akasema isiwepo, isipokuwa ni hilo moja tu la kwanza la kusema chochote. Hii ni amri inapaswa kutekelezwa. Neno langu ni moja. Mkusanyiko kama huu wenye kudhihirisha alama miongoni mwa alama za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kazi zake, miongoni mwa malengo yake, basi nasi sisi kupata ibra na mazingatio makubwa sana. Tukiamua kumdondoa, kumdodosa na kumueleza rahmatullah alayhi Sheikh Ali Basaleh, basi tunaweza kukaa mpaka mwakani bado hatujakwenda kumstiri. Tutosheke tu, tumeondokewa na mtu mwema, tumeondokewa na mtu aliyolitumikia taifa hili, hususan upande wa Waislamu Kama walivyosema wenye kusema, kwa nafsi yake na mali yake na kila kitu chake. Binafsi nimemjua Sheikh Ali Basaleh nikiwa mdogo, na miongoni mwa tukio kama alivyosema kakaangu Sheikh Mselem, 1985 aliwahi kunipa nauli ya Tanga kwenda kwa Sheikh Muhammad Ayubu baada ya kukaa miezi mitano nimekosa shilingi 60 ya nauli la basi ya Mfamao. Aliwahi kumwambia mzee mwenziwe, mzee Alhadi Omar Kawambwa, Mungu amrahamu, Walidi namuona anazunguka Kariakoo na najua anasoma Tanga, kishamaliza. Ustadh Alhadi akamwambia bado hajamaliza, kuna mambo yanamshughulisha. Mzee alikuwa na ifa sana, lakini akamwambia ongea naye mwenyewe. Tukakutana dukani kwake mtaa wa Tandamti na Swahili na Nyamwezi, Tandamti na Nyamwezi. Vipi bwana? Nikamwambia sina nauli ya kwenda Tanga. Haikuwa kubwa sana wakati ule, ni shilingi 60, 20, 20, 3. Alifungua draw akanipa tatu zile, sikurudi Magomeni, nilikwenda Mnazi Mmoja nikakimbilia Tanga. Mwenyezi Mungu amrahamu. Kwa hiyo tumeondokewa na mtu mkarimu sana, mtu aliyokuwa na thakafa na yale aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ile alivyojiwa na wale malakul jibal kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kamsikilizeni Muhammad anataka nini kwa hawa waliomfanya vibaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, la, sikusudi hayo, bali inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah. Alikuwa anaangalia vision, Kaambia mimi sitaki wauliwe kama hawa hawanifahamu, lakini natarajia Mwenyezi Mungu atatoa katika migongo yao mtu atakayeweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Walidi Alhadi Omar anasimama kama kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo Walidi Alhadi anasimama kama imamu mkuu wa msikiti wa Kichangani. Lakini leo Walidi Alhadi anasimama kama mmoja katika madai wakubwa katika nchi ya Tanzania. Miongoni mwa juhudi za mzee huyu, Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Mwenyezi Mungu amweke karibu na watu wema, yeye na sisi na wote waliotangulia. Mwenyezi Mungu atukutanishe katika bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hivi sasa nimwite mwenyekiti atoe salamu wa Jumuiya ya Maridhiano Sheikh Alhadi Musa Salum, falyatafadhal mashkur.
Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahada Allahu alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdilan. Ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'innatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Amma ba'd, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Alhaji Abdurrahman Kinana, waheshimiwa wote mashaikh mliopo hapa. Tunapomzungumzia Sheikh Ali Basaleh tunamzungumzia mtu shujaa, mtu ambaye aliutumia umri wake fi sabilillah. Na hilo Mheshimiwa Mufti tunaliona leo, umoja wa mashaikh waliopo hapa kutoka taasisi mbalimbali, toka pande mbalimbali, ambao wanapigania dini yao katika nchi hii ya Tanzania, wanajitoa katika harakati mbalimbali za kuhakikisha heshima ya Uislamu na Uislamu haichezewi katika nchi ya Tanzania. Uwepo wao hapa ni dalili ya kukubaliana kwamba Sheikh Ali Basaleh alikuwa akifanya vyema kupigania yale yote ambayo yalikuwa yakiwagusa Waislamu kwa namna moja au nyingine. Ninachoweza kusema leo, tushikamane na nyendo za Sheikh Ali Basaleh. Miongoni mwa waumini kuna wanaume ambao wamethibitisha yale ambayo aliyoyaahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine wamepoteza muda wao na kuna wengine bado. Tuendelee pale ambapo Uislamu kwa namna moja au nyingine utaguswa, tushike nyayo za Sheikh Ali Basaleh, tuseme na tutetee heshima ya dini yetu. Wa hakadha kana yaishu Sheikhana Saleh Aba Saleh rahmatullahi alayhi, na hivi ndivyo alivyokuwa akiishi Sheikh Basaleh kuhakikisha kwamba tunasimama imara, na hilo tumeendelea kuliona hivi karibuni kwa mashekhe wengi kwenye mitandao wakisema na wakitetea haki za Uislamu na Waislamu kila unapoguswa katika maeneo kadhaa. Ndivyo alivyoishi Sheikh Ali Basaleh. Tuendelee kufuata nyayo zake. Mwenyezi Mungu amrahamu. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna, fa in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz an sayiatihi birahmatika ya rahimar ruhama wa ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hivi sasa spika itakwenda, nitamuomba kwa niaba ya watu wote wa tarika aje Sheikh Mahmud Sheikh bin Sheikh Nuruddin Ishadhili, falyatafaddal mashkur, atoe salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa adkhilni khairan minha. Ndugu zangu Waislamu, nimetanguliza kusema inna lillahi, kwa hakika tumeondokewa na msemaji wa matatizo ya Kiislamu katika njia ambayo alikuwa ameichagua. Madai wetu wote sasa hivi njia hii wameiona ngumu. Nilipoingia hapa nikatizama sura, nikamnong'oneza shekhe hapa kwamba alhamdulillah, kumbe Sheikh Baswalehe ametuunganisha kwa kiwango kikubwa sana. Muunganiko huu kama tutakaa pamoja tukauzungumzia Uislamu, tukaacha ikhtilafu zetu hizi ndogo ndogo, wallahi sauti yetu siku moja tu hakuna atakayesimama kusema eti huyu kavaa hijabu, sijui hivi, sijui hivi.
Allah,
Wallahi najua hili tukikaa kwa utaratibu huu tutakuwa tumempa heshima kubwa sana Sheikh Ali Basaleh.
takbir.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Ali Basaleh alikuwa na kijiwe chake cha khair, ikiwa iitwa Majlis Khair, hapo mtaa wa Swahili na Ndovu au Sikukuu. Hapo katika barza ya darsa tunasoma kitabu, yeye anasherehesha. Tunasoma kitabu, yeye anatoa sherhe. Siku nyingine natoa sherhe mimi kila siku. Kwa hivyo hizi za Kongo nini, lakini pale ndio kafia kutoka pale katika majlisi za khairi anasherehesha darsa. Kwa niaba yenu wana wote wa majlisi ile, Sheikh Muhammad Shivji, salamu nimfikisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nikukaribisha sasa Sheikh Hamid Masud Jongo ili umkaribishe Mheshimiwa Mufti. Hizi ni nidhamu na ni adabu tulizofundishwa, tuzitumie hasa katika mbele za watu.
Haya, sasa Samahat al-Mufti, masikio yetu na nyoyo zetu tuko samitin kwa ajili ya kukusikiliza mwongozo wako na taabini yako kwa ajili ya marehemu wetu Sheikh Ali Basaleh rahimahullahu ta'ala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Amma ba'd. Kama Sheikh waliotangulia kusema, wamesema vizuri, wamemueleza shekhe vizuri, na kile itakavyokuwa ameelezwa bado tunaujalia kuwa ni ufupi wa maelezo, kwa sababu nafasi yake Sheikh Ali Basaleh inahitaji muda mzuri wa masaa yasiyopungua matatu katika kuelezwa na mashekhe mbalimbali maisha yake katika Uislamu, maisha yake katika dawa. Mimi niseme kitu kimoja tu, kama si viwili vitatu. Kwanza, turidhike kuridhia mahukumu ya Mwenyezi Mungu na kadari yake, kwa kuondokewa na mtu mkubwa kama huyu na mtu muhimu kama huyu. Ndio maana sisi Waislamu katika neema tuliyopewa ni kupewa tamko la kusema maneno yanayoonyesha kwamba tumeridhia ile hukumu ya Mungu na kadari yake, tukafundishwa na Mungu na tukapewa mwongozo tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Neno hili haujapewa umma wowote uliotangulia, umepewa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo la kwanza. La pili, tufahamu kwamba katika jumla ya alama za kiyama ni kuondokewa na wanawazuoni na wasimamizi wakuu wa mambo ya kuipigania dini. Min ashrati saa, ni katika jumla ya alama za kiyama. Kwa kuondoka kwa Sheikh Ali Basaleh tunahesabu ni katika jumla ya alama za kiyama, kwa sababu katika jumla ya alama za kiyama ni kathratul mauti, ni wingi wa vifo. Vifo vitakuwa vingi, na mautul ulama, kufa sana wanazuoni, wa inqiradhul akabir, na kukatika watu wakubwa, kujifiafia watu wakubwa, ni katika jumla ya alama za kiyama. Na mtu kama Sheikh Ali Basaleh yuko ndani ya jumla ya mashekhe waliokuwako hapa Tanzania na mashekhe wenye majina na waliofanya kazi kubwa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe badali ya mtu kama yeye, ingawa hata kuwa kama yeye, hiyo badali haiwezi kuwa kama yeye, kwa sababu kila shekh ana ladha yake, ana namna yake ambayo haiwezi ikapatwa na mtu mwingine. Ndio maana nasema idha mata alimun dakhalat thulma la yasudduha shay'un ma damat as-samawati wal ard. Afapo mwanachuoni kunaingia ufa, ufa ambao hauwezi ukazibwa na kitu chochote muda wa kudumu mbingu na ardhi. Yani akiondoka yule mwanachuoni, hata kama atapatikana mwanachuoni mwingine kwenye nafasi yake, lakini hatakuwa na uwezo wa kusema kama yeye, atakuwa hana staili kama yake, atakuwa hana. Kwa hiyo sisi tunaweza tukasema tumefelewa na mwanachuoni mkubwa kama huyu katika nchi yetu, ambaye kafanya kazi kubwa sana. Lakini tujue katika mazuri aliyoyafanya, jambo langu la tatu hili, kaishaoneshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haondoki mtu katika dunia isipokuwa anaoneshwa mahala atakapofikia. Sasa Sheikh Ali Basaleh ikashaoneshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasema yule Firauni na watu wake, ilipokuwa Mwenyezi Mungu amemkitimiza, amemwangamiza yeye na watu wake kwa sababu ya kufru na inadi na ujeuri aliokuwa nao, Mungu anamsimulia asema, fama bakat alayhimus samau wal ard wama kanu mundharin, hawakuliliwa na mbingu wala hawakuliliwa na ardhi wala hawakuwa ni wenye kungojezwa. Mbingu haikulia kwa sababu ya Firauni na watu wake, wala ardhi haikulia kwa sababu ya Firauni na watu wake kafa, basi mbingu yalia kwamba Firauni na watu wake wamekufa. Haikuwa hivyo. Sasa haya ni mantuq, lakini mafuhumu ni kwamba ikiwa mbingu haikuweza kuwalilia Firauni na watu wake, wala ardhi haikuweza kuwalilia, wala kitu chochote hakiweza kuwalilia Firauni na watu wake, mafuhumu ni kwamba basi mbingu inawalilia watu wema. Ndio mafuhumu. Kwa maana hiyo kwamba mbingu inawalilia watu wema, kumbe watu wema wakifa waliliwa na mbingu, waliliwa na ardhi, wanaliliwa na zile sehemu zao ambazo walikuwa wakifanya mambo yao, sehemu waliokuwa na swali, sehemu walikuwa wanasimama kutoa nyadhi, sehemu walikuwa wanafanya dawa, katika kila sehemu inawalilia. Sasa Sheikh Ali Basaleh analiliwa na kila sehemu ambayo alikuwa amesimama kwa ajili ya kufanya kazi ya dawa. Ulimwengu ni mahala pa kupita, tumalize mawaidha, tuweze kuswali, tuendelee na mambo mengine, lakini tumkumbuke mwanachuoni mkubwa anatueleza kuhusu ulimwengu. Je, mkazi wa ulimwengu ni mkazi wa namna gani? Anasema waqatinuha sari'u dhani anha wa in kana alharisu ala thawa, na mkazi wa ulimwengu ni mwepesi kusafiri kuuacha ulimwengu, ajapokuwa anapupa juu ya kuishi. Binadamu kwa hakika anapupa juu ya kuishi. Sheikh Jongo hapa amesema anatamani apate dua, apate na mambo haya ambayo yamefanywa hapa kwa wingi wake, lakini sio kwa sasa, ni kwa baadaye. Sari'u dhani anha wa in kana alharisu ala thawa. Mwenyezi Mungu amghufirie, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu atupe badali njema, Mwenyezi Mungu atujalie Waislamu tuwe na mshikamano kama huu. Kitokea jambo kubwa kama hili, basi sote tuweze kupatikana, tuweze kuhudhuria, kwa sababu hukumu ya Muislamu na haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwingine, moja katika yale mambo matano ni shuhudul janaza, ni kushuhudia jeneza, kwenda kumzika nduguyo pale utakaposikia amefariki, bila kungojea mwaliko. Ukisikia mtu kafa, unatakiwa tayari uende, huna haja kwamba mimi sikualikwa bwana, sikualikwa. Hakuna katika Uislamu jambo hilo. Wewe ukisikia ni shuhudul janaza, ni haki yako wewe kama Muislamu kwenda kwa Muislamu mwenzako. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna, Allahumma naqqihi min khataaya kama unaqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min dari wa ahlan khayran min ahli wa zawjan khayran min zawji wa adkhilhu al-janna wa a'idhhu min adhabi al-qabri wa fitnatihi wa min adhabi an-nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati tunasubiri jeneza la shekhe wetu almarhum Sheikh Ali Basaleh, Allah amrahamu na amlaze pahala pema peponi, niwakumbushe tu siri iliyomo ndani ya mwanandani. Uthman ni katika alkhulafau arrashidun alarbaa, katika makhalifa wanne wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad. Uthman ni katika alasharatu almubasharatu biljanna, masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Uthman ni katika ashabu shura as-sita, katika masahaba sita ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akichukua ushauri kutoka kwao. Kila akija kuzika makaburini, akichungulia mwanandani, Uthman alikuwa akichanganyikiwa na akizimia, na hatimaye anabebwa kama maiti kurejeshwa nyumbani kwake. Akaambiwa, ya Uthman, unasoma aya mbalimbali zinazozungumzia moto wa Allah hauzimii, aya mbalimbali zinazozungumzia pepo ya Allah hauzimii, aya mbalimbali zinazozungumzia adhabu ya Allah hauzimii.
Ukifika makaburini kuja kuzika, ukiona mwanandani, kwa nini wazimia wewe? Akasema, liannani sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul alqabru awwalu manazili alakhirah, kwa sababu nimepata kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema ya kuwa kaburi ndiyo nyumba ya kwanza ya akhira. Alqabru amma rawdatun min riyadil janna am hufratun min hufari niran. Kaburi ni moja kati ya mawili, ama iwe bustani miongoni mwa mabustani ya pepo au shimo miongoni mwa shimo ya Jahannam. Huyu ni Uthman ibn Affan. Ndugu zangu, katika ahadithi zilizo sahihi imethibiti ya kuwa kuna sahaba anaitwa Sa'd ibn Muadh, sahaba ambaye alipofariki ihtazza lahu arshur rahman, arshi ya Allah ilitikisika wakati alipofariki, kama alivyotangulia kusema Samahatul Mufti pale msikiti wa Mtoro, kuna baadhi ya watu mbingu wala ardhi haitopata kuwalilia, na kuna watu mbingu, ardhi na viumbe wote watawalilia pindi watakapoondoka duniani. Allah ajalie Sheikh Basaleh awe miongoni mwao, na mimi na wewe Allah ajalie viumbe chungu nzima watulilie na kutuombea kila la kheri pindi tutakapofariki. Saad ibn Muadh alipofariki, Arshur Rahman imetikisika kweli kweli. Wafutihat lahu abwabu samaa, milango yote ya mbingu imefunguliwa kwa ajili ya kupokea roho yake tukufu takatifu. Na kama hilo halitoshi, washayaat janazatahu 70,000 min almalaika, malaika 70,000 walibeba jeneza lake, hakuna aliyekuwa anawaona ila Bwana Mtume Muhammad. Sahaba huyu na utukufu wake na arshi ya Rahmani kutikisa kwake kwa ajili yake, milango yote ya mbingu kufunguliwa kwa ajili ya roho yake, malaika 70,000 kusindikiza jeneza lake, mwili wake ulipotua mwanandani ulibanwa na kaburi. Ndipo Bwana Mtume akasema, inna lilqabri dhammatun au dhammatan, inna lilqabri dhammatan law naja minha ahadun lanaja minha Sa'd ibn Muadh. Kaburi ina advertise ya kuwabana watu wote wanaoingia ndani yake, na lau kama kuna mtu atapona na kubanwa na kaburi, kufinywa na kaburi mpaka mbavu zake zitakuja kupishana, sahaba huyu ambaye Arshur Rahmani ilitikisika kwa ajili yake, milango ya mbingu ilifunguliwa kwa ajili yake, malaika 70,000 walisindikiza jeneza lake, alistahiki yeye asibanwe na kaburi. Kaburi salamu za mwanzo lazima ikubane na inibane, kisha ikishaona wewe ni katika vipenzi vya Allah, kaburi itakuacha salama salmin na utaishi salama salmin milele na milele. Jeneza linakuja, naomba nichukue nasibu yangu kwa kukupeni maneno mawili tu. Arabiyun kana arabiyan, kulikuwa na bedui zama zilizopita, hajawahi kusafiri maisha yake. Safari yake ya kwanza alipopata kusafiri, akafika huko anakokusudia kufika. Usiku wa kwanza alikosa usingizi ndani ya chumba chake kipya, ndani ya kitanda chake kipya, ndani ya godoro lake jipya. Anageuka kulia na kushoto, akaanza kusoma mashairi, akasema: faraktu mawdi'a marqadi fafaraqani as-sukunu alqabru awwalu laylatin billahi qul li ma yakunu. Anasema, jamaa, utulivu umenipotea, Kwa kile kitendo cha kuhama chumba changu, tandiko langu pamoja na kitanda changu. Ikiwa kubadilisha chumba tu hapa duniani nimeshindwa kupata usingizi, jama, niambieni mie nitakapolazwa mwanandani usiku wa kwanza, je, nitalala? Hii ndio meseji yangu. Namwomba Allah amrahamu Sheikh Ali Basaleh, amlaze pahala pema peponi, ampe katika pepo ya daraja la kwanza maa nabiyina wassiddiqin washuhadai wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Maalim alikuwa ni shekh, kwa maana kwamba alikuwa ni mtu ambaye anaelewa mafundisho ya dini ya Kiislamu. Lakini Maalim pia alikuwa ni mwalimu. Mwalimu kwa maana kwamba amesoma masomo haya ya shule hizi zingine za maisha ya haya kawaida, mwalimu wa chemistry, biology, physics na kadhalika. Na maeneo yote haya mawili aliyafanyia kazi. Kama sheikh alikuwa akisimama katika mimbar na akilingania mafundisho ya Uislamu. Lakini pia Maalim alikuwa anakwenda shuleni kufundisha. Katika haya kuna mazingatio makubwa na yanaashiria uelewa mpana wa Maalim Ali Basaleh. Nizungumze kwa kifupi, kwa ujumla ni kwamba kwenye jamii yetu sisi Waislamu, sasa hivi tuna shule za Kiislamu, Islamic schools. Lakini ukirejea katika maktaba zetu, takwimu zinaonyesha shule zetu za Kiislamu zinachukua wanafunzi wa Kiislamu kwa 1%. Yaani hizi shule zote unazoziona za Kiislamu, wanafunzi wa Kiislamu Tanzania nzima, hizi shule zetu zinachukua 1%. Kwa hivyo 99% wako katika shule za serikali. Kule katika shule za serikali wanafundisha mambo ya msingi kama yale yaliyopo kwenye dini. Wanafundisha maadili, wanafundisha halali na haramu, wanafundisha utamaduni na kadhalika. Yale mafundisho ambayo unayoona katika dini, katika Qur'an, katika Sunna, na kule shuleni, kwenye shule ya serikali yanafundishwa. Lakini kule ni tofauti kabisa na ilivyo kwenye Qur'an na ilivyo kwenye mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule katika shule, katika kipengele cha halali na haramu, kule watoto wanafundishwa kwamba kuna pombe halali na pombe haramu. Tunaelewa ne? Konyagi ni pombe haramu, pombe halali. Gongo ni pombe haramu, kwa sababu konyagi inalipa kodi na gongo hailipi kodi. Kuna fundishwa kwamba kuna zinaa mbaya na zinaa nzuri. Ukizini bila kuvaa kondom, hiyo ni zinaa mbaya. Ukizini umevaa kondom, hiyo ni zinaa nzuri. Kuna kufundishwa kunywa pombe vizuri, wenyewe wanasema kunywa pombe kistaarabu, na wanaandika vile vile hata kwenye publicity zao wanasema kunywa pombe kistaarabu. Sasa haya yanafundishwa shuleni, wanaofundishwa ni hao watoto wetu, wakiwemo watoto wa Kiislamu. Kwa hivyo kama sisi hatuna program ya kwenda kule shuleni kwenda kuwafundisha watoto wetu Uislamu, hawa watoto wataingia shuleni alafu wakimaliza watabaki na majina kwamba huyu ni Hassan, ni Abdallah. Lakini mtoto huyu anaangalia mambo kama anavyoangalia kafiri mwingine yote ile, kwa sababu amebakia na jina tu. Maalim ni katika mashekh walikuwa na uoni mkubwa, walikuwa wanaiona hiyo hali. Kwa hivyo hakuishia kwenye mimbar, alikuwa anakwenda shuleni kwenda kufundisha, na amezalisha vijana wengi watumishi wa serikali ambao ni waadilifu, ambao wana msaada mkubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu, nieleze tu kwamba Maalim alikuwa ni mtu mwenye uelewa mpana sana, lakini katika masuala ya kijamii, maslahi ya umma amepigania sana, kiasi kwamba amepata matatizo makubwa. Hata sababu za ugonjwa wake zimetokana na matatizo aliyopata katika kazi yake ya kupigania haki za umma. Mwenyezi Mungu amlipe kwa kazi yake kubwa. Tangu tuendelee kushikamana kwa pamoja. Kazi hizi za umma ni kazi ambazo zinahitaji kushikamana kwa pamoja. Tunaelewana? Tuepuke kabisa mambo yanayogawa Waislamu. Tuepuke mambo yanayogawa Waislamu kwa sababu imefika tumekuwa hatuna mazingatio. Ukipitia ukirejea mafundisho yetu ya Uislamu na ile hali yetu tulivyokaa, mambo ambayo Waislamu wanatofautiana ni kama 10%, hayazidi 10%, lakini 90% tunakubaliana. Sasa iweje watu tutofautiane kwa 10% wakati tunakubaliana 90%? Ni sawa sawa? Haiwezekani. Kwa hivyo tushikamane, ni muhimu sana. Kama mnavyoona ulimwengu unavyokwenda leo hii, ulimwengu umekubaliana juu ya Uislamu na mnaona katika kila kona ya dunia hali ya Uislamu ikoje. Kwa hivyo sisi tunahitaji kuwa karibu zaidi ili kukabiliana na hiyo hali kwa ujumla. Naomba Mwenyezi Mungu atupe mazingatio katika haya na atupe mwisho mwema, na pia aifanye kaburi hii iwe ni sehemu ya ardhi katika ardhi ya peponi kwa ndugu yetu Maalim Ali Basaleh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.